Mtazamaji wa Umoja TV, nipo jijini Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, na kuna kitu ambacho nimevutiwa nacho. Kuna historia kidogo kwa ufupi tutakwenda kuifahamu ya mzee wetu ambaye yeye ni mstaafu, alikuwa ni askari. Tufahamu ni kutoka jeshi gani? Basi endelea kutazama Umoja TV. Naitwa Mary Mwakibete. Baba, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu.
Kwa faida ya yule ambaye anatutazama, jina lako uweze kujitambulisha pia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ricardo Simon Sawira, nimezaliwa mkoa wa Songwe.
Mkoa?
Wa Songwe.
Unaweza kutuambia ulikuwa mtumishi wa serikali na ulikuwa unafanya kazi gani kwa faida yule anayetutazama?
Mimi nilikuwa askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na nimestaafu mwaka 1900 1200 2009.
2009 ndio umestaafu.
2009 nimestaafu. Kwa hiyo nipo hapa Dodoma, nimejenga makazi yangu hapa. Kwa hiyo nipo hapa.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa nafanya hapa hapa Msalato, Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Hapa hapa Dodoma.
Na
Baada ya kustaafu kaamua kujenga hapa hapa.
nimejenga hapa.
Na una watoto wangapi?
Nina watoto watano.
Watoto watano. Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike watatu, wa kiume watatu, wa kike wawili.
Na hao wote wanafanya kazi?
Hapana, wanajitegemea.
Shughuli mbalimbali za kawaida. Labda kwa faida ya yule sasa anayetutazama, tunataka ulete ujumbe. Baada ya kustaafu, unaweza kuelezea kwa ufupi maisha yako yalikuwaje mpaka ukaamua kuwa mkulima wa hizi mboga mboga, na tunaona zinakulipa, maana tumeshana na wateja hapa wakija kujumua.
Ni kweli mimi najishughulisha na ukulima wa mboga mboga hii hapa. Ni kwa sababu ya kufanya mazoezi tu, kwamba nisihangaike au nisifanyeje, kwa sababu hapa napata mboga, napata senti za kununulia vocha. Kwa hiyo sihangaiki na lolote hapo.
Ulipata wazo hilo la kuanzisha hii bustani ya mboga mboga ilikuwaje? Tunataka kufahamu kwa ufupi.
Hili hapa ni kwamba ni eneo la shule. Hili bwawa ni eneo la shule. Kwa hiyo hapa baada ya kupata changamoto kwamba hili bwawa tumekwenda pale shuleni wametupa, tumekodi kama visehemu tu, shule ametukodishia. Kwa hiyo ndio tumeamua kufanya bustani. Kwa hiyo watu wanakuja kutafuta mboga mboga, vitu kidogo kidogo, basi napata visenti visenti vyetu.
Nilikuwa nataka kufahamu babangu hapa, wakati umepata, unajua mnapostaafu kuna kiinua mgongo unapata, labda baada ya kuona kimeisha, alafu maisha yamekuwa magumu, ndio kwa sasa nafanyaje kwenye kuchakata yale sasa, ndio kuona bora nijiingize kwenye kilimo hiki cha mboga mboga. Nataka nijue ilikuwa ni hivyo au wewe uliamua tu tangu ukiwa na hicho kiinua mgongo chako ukiwa nakula pesa?
Hapana, ni kwamba ni kweli kiinua mgongo nilipopata mimi nikajifanyia makazi kujenga nyumba, lakini kila baada ya mwezi napata pensheni yangu. Kwa hiyo inanisaidia hata hivyo kufanya kukarabati nyumbani kwangu, kununua vyakula na nini. Na hapa ni kwamba ni kama zoezi tu ambalo nalifanya mimi kwamba zinisaidie senti, kwa sababu sasa hivi wanajeshi wengi tumekimbilia kwenye ulinzi wa malindo, kwenye kuajiriwa kwa watu binafsi. Unaona? Sasa hilo ambalo kwa kweli hata mimi mwenyewe linaniuma kwamba sisi tunapostaafu jeshi alithamini mtu aliyestaafu. Kweli hili nalisemea ukweli kabisa, kama wananisikiza. Jeshi sasa hivi alithamini mtu ambaye alikuwa na cheo cha chini kwenda juu.
Aha, yani alithamini kivipi? Alithamini alipatie pesa, ulitaka wafanye kitu gani?
Sasa hivi mimi pension ambayo ninaipata ni ile ambayo nilistaafu nao mwaka 2009. Lakini kwa askari anayestaafu sasa hivi ana hela kuliko ambao aliyestaafu mwaka 1990.
Kwa hiyo wale ambao ni wastaafu wa zamani, serikali haiwapi vile vipaumbele, wako kama wamewasahau.
Hamna. Yaani kwa kweli tunahangaika vibaya sana. Ndio maana watu wengi wamekimbia kwenye malindo kwenda kulala na malungu. Alikuwa mwanajeshi mzuri, lakini sasa hivi utamkuta askari afisa nini yuko kwenye lindo anamlinda mtu. Unaona?
Kwa hiyo hicho kitendo kinakuumiza kweli.
Sasa kwa kweli kitendo hiki kinauma vibaya sana.
Labda sasa unaiambiaje serikali wanakutazama kupitia Umoja TV?
Serikali kwa kweli ijali wastaafu wake. Ijali wastaafu wake na iwaweke mahali pazuri.
Okay.
Kuangalia watu ambao wamestaafu na wako hali gani, iwatunze. Ndio.
Na sasa tunatamani pia, kwa sababu kuna wastaafu wengine ambao serikali imewakumbuka, imewapatia fedha baada ya kutumikia nchi, taifa kwa ujumla.
Kuna watu ambao wanapopata kile kiinua mgongo wao sasa wanakitumia. Kama ndo alikuwa na mke mmoja anaongeza wake wawili, kama alikuwa anaishi maisha ambayo ni ya kawaida anaongeza zile starehe, alafu pesa zikiisha yeye anakuwa tu mtaani, anaanza kutia huruma, anapata changamoto. Hilo unalizungumziaje pia kwa wale watumishi ambao wanakuwa ni wa serikali wamestaafu?
Si kweli kwamba mtu alipata pensheni yake alafu akaenda kuoa mwanamke alafu sasa hivi, si kweli.
Kwa hiyo wote wanakuwa hawana hiyo kitu.
Hamna.
Haya, mzee wangu, labda tunatamani pia tuweze kufahamu, wewe umejiingiza kwenye kilimo hiki cha mboga mboga. Kuna wale wastaafu wengine ambao wao baada ya kustaafu wanaona tu wao hawawezi kujishughulisha na kitu chochote kwa sababu wameshafanya kazi kwa muda mrefu na wanahitaji kurelax au kupumzika. Unawashauri nini kama ambavyo wewe umeamua kujiongeza kuanzisha bustani yako ya mboga mboga?
Mimi nawashauri wenzangu kama wananiona na wananisikiliza, ukweli tutafute biashara vidogo vidogo kama hivi vya kuhangaika. Maana hapa ni kuhangaika kwenye jua. Tutafute biashara ndogo ndogo hizi za kuhangaika. Ukipata visenti basi nenda kapumzike. Lakini si kana kwamba uanze tena sijui uende kutafuta kwa pombe sijui nini.
Maana yeye
Pombe tunakunywa. Lakini sasa nisikitisha mimi nikimwona mwenzangu ambaye tumestaafu naye anahangaika. Yaani mimi nahangaika hivi, alafu yeye anapita hapa na nisanifu. Huwa namuona huruma sana.
Unamsikitikia na anakutazama hapa sasa hivi.
Namsikitikia. Naangalia kwamba huyu bwana anahangaika huyu, lakini mimi sihangaiki. Hapa tena niko kwenye zoezi, naona mwili wangu jinsi nilivyo.
Na anakuona
Na mbona niona ananiambia kwamba huyu bwana alistaafu bado mdogo.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee wangu?
Kuzaliwa kwangu nimezaliwa mwaka 1954.
54. Wow. Kwa hiyo sasa hivi tunacheza kwenye miaka, tunaenda kwenye 54, tunaenda kwenye 60 na kitu.
Na kitu tupo, lakini utaniona kwamba nikinyoa hizi nywele nikitoa utafikiri kwamba huyu aka bado kijana.
Okay. Bado kijana.
Nakwambia bado tu, kwa sababu ya mazoezi haya yanayofanya.
Kwa hata mimi hapa nikisema mzee wangu ni wewe unaweza kunioa kwa sababu ni kijana kwa.
Hapana, nimeshazeeka.
Kuna mteja anataka anunue mboga.
Mama mboga
Basi mhudumie. Yes, naomba
figiri haya.
mzee wangu anataka amhudumie mteja hapa.
Za shilingi ngapi? Ndio hivyo mama, nikipata 500 hii mimi inanisaidia kununua vocha nini basi.
Kwa hapo unamchumia hii figili ya 500.
Ya hapa mifigia 500, haya akajisikia kula kidogo basi.
Maana hiyo ni nyama kwetu.
Ni mboga kabisa hii.
I say.
Fanyia hivi basi, akinipa 500 na mimi nikienda pale watoto wanahitaji sijui kununua nani maandazi nini, nasaidiwa huku huku. Shukuru.
Okay.
Nanisaidia.
Na katika uchumaji wako unakuwa unakadiria.
Hii hatukadiria, hatuna mizani, isipokuwa wewe unamwangalia tu kwamba huyu hapa inamtosha au
Tayari.
na tayari.
Okay. Wahudumia wateja wangapi?
Wanakuwa wengi, maana huwezi kujua kwamba nimehudumia wangapi.
Kwa hiyo wanapitiliza. Kwa hiyo
Unaweza ukatoka na shilingi 5,000, 4,000.
5,000 kwa siku.
Sasa huwezi ukajua kwamba ni wateja wangapi umewahudumia.
Okay. Na kwa upande wa watoto wako labda kuna namna yote wanafanya kwa ajili ya kuweza kukupiga tafu ili uweze kusurvive, uweze kuishi vizuri.
Nashukuru wengine wako, mmoja ni dereva wa mbunge wa mkoa wa Songwe. Hebu chukua. Kwa hiyo ndio hivyo tunapigana tafu. Majani ya maboga kwa kweli waleo hamna.
Oh, mmoja mnamwongesha mzee wetu, si unajua?
Usijali, tuko pamoja.
Haya, asante. Sasa mzee wangu, kwa kuhitimisha siku ya leo, labda unawaambiaje Watanzania au vijana ambao wao hawajishughulishi? Tukiangalia wewe ni mzee, umeamua kujiingiza hapa kwenye hili shamba la bustani yako kwa ajili ya kutengeneza ya kushughulika na mboga mboga. Vijana ambao wao wanakuwa wakikaa vijiweni hawajishughulishi na shughuli yoyote ile, unawaambia ujumbe gani?
Ujumbe ni kwamba tutafute sehemu tu ya kufanya biashara zetu ndogo ndogo, tujiunge umoja au tutafute biashara ndogo ndogo basi.
Na rais wetu anakutazama pia, unamwambiaje Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Namshukuru kwa kweli kwa kazi anayoifanya, aendelee, Mungu amjalie. Ila angalie wastaafu wanavyohangaika. Wewe wastaafu wengi tunahangaika sana.
Na hasa wanajeshi, watu wamepigana, wamekomboa nchi, lakini sidhani kama tunathaminiwa, tuthaminiwe kwa kweli. Rais atuangalie na sisi tuwastaafu.
Nakushukuru sana babangu kwa ushirikiano wako ambao umetupatia. Hili ni eneo gani panahitaji hapa?
Hapa panaitwa Maili Mbili.
Maili Mbili.
Mnadani.
Mnadani. Nakushukuru sana. Karibu. Asante sana. Mtazamaji wa Umoja TV, naamini kuna kitu ambacho umejifunza kutoka kwa mzee wetu mstaafu ambaye amezungumza kwa machungu. Anaomba serikali iweze kuwakumbuka, yaani suala la kwamba askari mstaafu au mwanajeshi mstaafu anashika tena lungu anaenda kuenda kulinda kwenye kampuni za watu, yeye kweli namkereketa. Mimi naamini serikali yetu ni sikivu katika hili, basi watakuwa wamesikia. Naitwa Mary Mwakimete, Umoja TV kutoka hapa Dodoma.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.